Boy, Sweden boy, Sweden boy.
Naam, karibu kwenye Mifa TV. Hii ndio Mifa TV, TV ya kila mtu. Karibu, subscribe, like na kushare, ambapo tu utakuwa umemaliza kuwatch hii interview. Ndiyo, hii ni interview ambayo nimemwalika mgeni ambaye utakuja kumjua, utamuona atajitambulisha mwenyewe, utajua ni kitu gani anafanya na mambo mengine. Ndiyo, wahenga walisema mwenye kisu kikali ndo hula nyama, ila sasa hivi mwenye kisu kikali ni Rasta, na huyo Rasta sio mwingine ni mimi hapa. Asante. Aya, bwana Sweden Boy, habari yako, unaendeleaje? Mishe zikoje?
Yeah, poa poa my brother, mimi niko fresh, namshukuru Mungu. So sijui wewe tu hapo unaendeleaje? Yeah, niko poa kabisa brother.
Mimi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu, kila kitu kiko freshi. Ndiyo, wenda watu watasikia tu nimekuita Sweden Boy na wasijue Sweden Boy ni nani na issue gani unafanya. Sweden Boy, unaweza kutuambia wewe ni nani na unajishughulisha na nini labda, ili watu waweze kujua kiundani?
Yeah, kwa majina naitwa Sweden Boy, naishi Sweden, Göteborg. Yeah, so kitu ambacho mimi nashughulika nacho hapa Sweden ni muziki. Yeah, ndo kitu ambacho kinaniweka, so yani naichukulia kama ndo kazi yangu ambayo nafanya. Yes, ndo hivyo brother.
Yeah. Ndugu mtazamaji, huenda leo hukujua kuwa humu ndani tuna msanii ambaye anaishi hapa Sweden, mkoa wa Gothenburg ambao ni Göteborg. So ushajua hapa tuna msanii na anaitwa Sweden Boy. Ni msanii ambaye anakubalika sana hapa Sweden, ambaye ana hit songs nyingi na nahisi sasa hivi ushajua jina lake anaitwa nani, na unaweza kwenda kumcheki kwenye platforms za kutangazia nyimbo kama vile YouTube na sehemu zingine. Naam, bwana Sweden Boy, na vile vile watu wangependa tena kujua ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka kuanza kufanya mziki, yani kuingia kwenye mziki. Sijui unaweza kutuambia nini kwenye hilo? Sijui unanielewa.
Yeah, nakuelewa sana brother. So kitu ambacho kimenifanya niingie kwenye muziki wala kitu ambacho kimenishawishi mimi kufanya muziki. Yeah, cha kwanza mimi nasema mimi ni mpenda muziki sana tangu zamani, tangu mtoto, so nilikuwa napenda muziki sana. Yeah, pia ambacho kimenisukuma sana kufanya muziki kwa sababu my brother, yeah, brother wangu wa kwanza ni anafanya muziki sana, lakini sasa hivi ameshasimamisha, but atarudi. Ndo mtu ambaye nifanya sana nikapenda muziki. Hata wakati anakuja nyumbani nini nini alikuwa ni muziki, yani ni kama vile nilikuwa namuiga yani yeye. Yeah, ndo hivyo brother. So ndo kitu ambacho kimenituma sana, yani ndo mtu niseme, yani amenifanya niingie kwenye muziki. Yeah, na mimi pia mwenyewe nimetokea yani kuupenda tu muziki kwanza tangu mtoto, naweza nikasema hivyo. Yeah, najua watu watanielewa hapo. Yeah, namaanisha nini? Ni hivyo brother.
Vizuri sana nimekusikia Sweden Boy. Watu wengi tumekuwa sana inspired na watu ambao ni wakubwa zetu, mabraza zetu na wengine ambao wametuzidi umri, aidha ambao wametutangulia kwenye sanaa. Sweden Boy, baada ya kujua hayo, mi ningetaka nijue ulianzaje kufanya sasa music baada ya wewe kushawishika, ni kitu gani ambacho ulianza yani kuanza nacho kwenye kuingia kwenye muziki, kitu ambacho ulianza kufanya ili kuendelea na sanaa, yeah. Na tungetaka tujue, kwa maana wasanii wengi waga wanapata ugumu kwenye maisha yao ya mziki na kupelekea mpaka kuwa wanataka kuacha eza zile changamoto. Tungetaka tujue ni changamoto gani ambazo umezipitia na bado unazidi kuzipitia. Tell us, bro.
Yeah, my brother, I got you my brother. So mimi kuanza kwangu muziki bro, imeanza kama tu utani. Yeah, hii kuwa nyumbani tu nimezoea kusikia muziki sana, so ile kuzoea sana kusikia muziki yani kama vile umeniingia yani, unaona, so ikabidi Yeah, niingie YouTube nikutafutana na mabeat yo. So popote nilipo mimi nasikia beat, so nikaanza kusikia sikia mabiti nini nini, so idea wazo zinakuja nini, hiyo mambo tu ya kujirekodi nini, unaweka unajirekodi unaweka. Lakini kuna siku imefika ya, nikasikia beat ya Carolina kwa sababu ndo ngoma yangu ya kwanza nimeanza nao, sijui kama umeshaisikia Carolina. So wakati hiyo beat imefika, bro, wazo imekuja ya kupanga Carolina, yani ghafla hauwezi ukaamini Carolina nimerekodi kwenye dakika chache tu nimeimaliza yani, unaona. So ugumu umekuja ya sehemu ya studio, kwa sababu mwanzo yani ngali mgeni, sehemu ya studio ilikuwa vigumu sana kupata wala sehemu ndenda nikarekodi, kwa sababu hapo pia bei ilikuwa nzito sana. Mi pia sikuwa sijaanza kazi, ndo kwenye ugumu ulipoanzia huko brother. So ikawa hivyo, but nikajipatia muda na time, ikafikia wakati yeah, producer alikuwa anakuja kurekodi ma brother, kwa sababu brother wangu anaimba ma gospel, so kuja kurekodi ngoma zake, so wanarekodi, ikabidi brother hapo amekuwa amerekodi ngoma tatu kama ni mbili kwa pamoja yeah. Akasema amechoka kapitana, apiga pause. Mimi hapo mwenyewe nilikuwa navizia nasubiri, nikasema tu hawa jamaa wakisema wanachoka, na mimi naambia producer yani niingie hapo hapo yeah, ndo brother akasema amechoka, so mimi hapo nikaingia nikaambia producer, brother, mimi na inahitajika mimi niimbe ngoma. Yeah, nikamlilia producer hapo, producer akaanza kukataa, but ikafika mwisho akaitika, ndo nikapata nafasi ya kurekodi ngoma yangu ya kwanza, unaona, Carolina, nikairekodi hapo sikukawa yani, kwa sababu producer naye amekuwa ameshachoka yani, hauwezi ukaamini, nimerekodi Carolina kwenye yani haikufika hata saa, nimerekodi Carolina nikaimaliza. So vitu kama hivyo yeah, but yeah, ugumu upo brother, kwenye muziki ugumu upo kwa sababu unajua si wa musician, so tunakutana na vitu vingi sana, unakutana na ma comments kwa sababu sio wengi ambao wanapenda muziki wako na sio wengi ambao watapenda muziki wako, kwa sababu wengi ambao wapendi muziki wako wanakuja wanakutupia yani ma comments, wala wanakushauti kusema yani muziki haujui, unaona, ndio kwenye ugumu unaanzia hapo brother. So ni vitu kama hivyo, but siwezi nikasema kama nimeshapitia magumu sana kwenye muziki, but najua ndo naanza, anajua nitakutana na vingi sana yeah, but ugumu wa mahali imekuwa ni nafasi ya kurekodi tu, ndio kwenye ugumu upo, na kuandika nyimbo pia ni kitu kigumu sana, na inabidi mtu ukae chini ufikirie, so inakutake time sana kuwaza ili upate kitu kizuri na ufikirie uandike kitu kizuri ili watu wakuje wakakipenda ukisha kuuachia huo wimbo. Yeah, nawaza ndo hicho brother, nika explain hapo. Yeah, najua watu wataelewa kwa sababu mziki is not easy.